Manager tawi la Kigamboni. Nimeambatana na maafisa wa benki. Tunaye Fadhili, yeye yupo katika swala la masoko. Tunaye Boniface Mtatiro, yeye ni afisa mikopo. Tunaye Chano Kasala, yeye ni branch operation officer. Kwa hiyo kwa ufupi, dhumuni la leo ni kuungana na uongozi wa soko la Feri kuweza kutoa vifaa vya kufanyia usafi au vya kutunza mazingira. Kwa hiyo kwa hivyo vichache ambavyo tumevitoa ni kwa ajili ya kuendeleza kuhakikisha kwamba eneo la Feri linakuwa safi na salama, kwa sababu linatoa huduma ya ile ni sehemu ya chakula, na mnavyojua kwamba katika mazingira yote yanayohusika na swala la chakula lazima yawe masafi. Kwa hiyo kama taasisi kupitia tawi letu la Kigamboni tumeona kuna umuhimu wa kuweza kutoa vifaa kwa ajili ya kuweza kutunzia mazingira na kufanya usafi. Kwa hiyo tunaomba mvipokee hivyo, ni kidogo lakini ndio mwanzo. Naamini siku nyingine tutafanya jambo kubwa zaidi. Kama taasisi pia tungependa kushirikiana katika huduma zetu za kibenki tunazozitoa. Mojawapo tukiwa tuna hizo collection account, tukiangalia nature kabisa ya huduma mnazozitoa hapa na wateja wenu wengi, mnahitaji hiyo kuwa na collection account ambayo sisi tunaitoa na tunaweza kuidesign kwa namna nyie mnavyotaka iwe katika kuwarahisishia kazi zenu za kifedha. Kwa hiyo naleta ombi rasmi kwenu kwamba tunaomba tuwe na collection account katika taasisi yenu au soko hili la Feri. Tutafurahi zaidi, na kama mwanzo mkitusaidia katika hilo, basi tutaendelea kusaidiana katika masuala mbalimbali ya kifedha na katika kutoa huduma hapa kwenye tawi lenu au kwenye soko hili la Feri. Lakini pia mnaweza mkawa mna mradi mnataka kufanya kama soko, au mnataka kuwekeza katika teknolojia fulani kama soko. Sisi benki tuko tayari kushirikiana na nyie kuona jinsi gani tunaweza tukatoa au kuweza kuwa na nyie katika kufanikisha miradi mbalimbali ambayo mnaweza kuwa mnataka kufanya. Kwa hiyo mlango wetu pia na sisi uko wazi, lakini bahati nzuri nimefika hapa nikachukua mawasiliano, tutaendelea kuwasiliana. Ningefurahi pia hata mkiwa katika mna vikao, sio mbaya mkatualika siku nyingine tukafanya presentation ya huduma zetu kwa undani, kwa sababu leo tumekuja tu kwa ajili ya zoezi hili la kutoa vifaa, lakini mkituhitaji tualikeni, sisi tutakuja kutoa presentation juu ya huduma zetu tunazotoa. Huduma zetu ni nzuri sana na ni shindani kulinganisha na washindani wenzetu.
Ali Kasembe ni afisa afya kwa sasa na kaimu mkuu wa soko kwenye tukio hili la kupokea jambo letu ambalo mmeliwasilisha kwetu watu wa TCB. Kwa niaba ya soko tunashukuru sana kwa jambo hili mlilolifanya la kutusapoti sisi katika masuala mazima ya usafi na mazingira. Tunajua umuhimu wa jambo hili. Tunajua hapa tuna accommodate watu wengi sana, wafanyabiashara mbalimbali wanategemea chakula kutoka hapa, samaki Dar es Salaam nzima. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tuna samaki ambayo inaliwa na watu bila kuimarisha pia hali ya usafi katika soko hili. Kwa minajili hiyo, nyinyi kama wenzetu, kama majirani zetu, kama wadau wa sekta ya kimaendeleo katika masuala ya benki, mkaona muungane na sisi Kutupa nguvu katika masuala haya kwamba tuko pamoja nanyi katika uendeshaji mzuri wa soko, kulifanya soko hili liwe zuri, liwe safi, litoe product iliyo bora. Kwa hiyo mmetuletea baadhi ya vifaa ambavyo ni muhimu sana kwetu sisi. Sisi hatuna jambo kubwa sana la kusema likatosheleza yote haya kama vile kusema shukrani sana. Tunawashukuru sana meneja na timu yako, tunashukuru sana timu nzima ya TCB kwa jambo ambalo limetoka kulifanya. Niseme tu taasisi yenu na taasisi hii zinaingiliana katika mambo, kwa sababu hapa ndio kuna wafanyabiashara. Wafanyabiashara haya wanalenga katika kuweka uchumi wao au vipato vyao viwe vizuri, na namna bora ya kuhifadhi mapato ya mtu binafsi, mapato ya taasisi ni kupitia taasisi za kibenki, ndio namna salama. Kwa hiyo kule kuwa kwetu karibu itahamasisha jamii yetu ifungue akaunti katika taasisi hizi na kuhifadhi pesa zao katika mazingira salama, na pia sisi tutapata pia fursa ya kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo, kwa sababu miradi ni mingi sana katika maeneo kama haya. Kwa hiyo pale tutapokuwa tunaona tunabudi hapa tushikane na wenzetu katika kufanya maendeleo, basi ninyi ni watu muhimu. Sisi pia tutakapokuja tunaomba mtupokee kwa mikono miwili, tuwe sambamba kama hivi ambavyo tumewapokea, na tunaahidi tutatoa ushirikiano mzuri.
Mary Jonathan Mkwavi ni afisa afya wa soko la samaki Feri. Nipende tu kuongea maneno machache kwamba kuwashukuru TCB Benki kwa wazo waliloliwaza. Sijui walifikiria nini, lakini sisi tunasema tu mliwaza jambo zuri na jema kwetu, kwa sababu swala la usafi ni la kila mtu binafsi, ni la kila mtu popote anapokuwa, popote anapokwenda, usafi haukwepeki, ni lazima ufanye usafi. Kwa hiyo wazo mliloliwaza la kutuletea sisi vifaa vya usafi ni wazo zuri sana, tunashukuru sana. Itatusaidia sisi kusafisha, kuliweka soko letu katika hali ya usafi ili lilete mandhari nzuri na muonekano mzuri katika soko letu. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa soko ninapenda kusema tu tunashukuru sana kwa wazo mlilotuliwaza na vifaa mlivyotuletea, na isiishie hapa tu, mtukumbuke mara kwa mara. Yangu ni hayo tu, nashukuru sana na washukuru sana, karibuni sana.
Najulikana kwa jina Nasoro Mbaga, ni katibu mkuu wa kamati ya wadau soko la samaki Feri. Awali ya yote, nipende kuishukuru Tanzania Commercial Bank kwa kutoa thamani katika soko letu kwa kutuletea vifaa vya usafi, na hii imetokana baada ya kuona ni umuhimu gani uliopo katika upande wa afya ya jamii katika upande wa chakula. Pia niwaombe, kwa sababu taasisi yenu inahusika na swala la kifedha na wafanyabiashara mara nyingi tunaendesha biashara zetu kupitia mikopo, basi msione, tunaomba mtenge muda wenu kwa ajili ya kuja kuongea na wadau ili tuone namna gani mnaweza mkatuwezesha katika kuendesha biashara zetu kupitia upande wa mikopo. Na nimesikia hapo meneja akizungumza swala la kuomba airtime. Sisi hilo swala kwetu halina shida. Tutatoa ushirikiano kwenu punde tutakapoandaa vikao ili mje mtoe elimu kwa wadau wetu ili tuweze kupata fursa za kutuendeleza kibiashara zetu hapa sokoni. Kwa hayo machache, naomba ushirikiano wenu na ninashukuru kwa kile mlichokileta, kwa sababu kimeonyesha ni namna gani mnatuthamini kwa namna moja ama nyingine. Asanteni sana.